السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwenye Qur'an kuhusiana na udhalili wa dunia na muda mchache wa kuishi hapa duniani, na baada ya hapo waja wote watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba waja wanahitajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko watu kufanya makazi na kujiaminisha na kubweteka na dunia wakasahau akhira yao. Wakumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwake ndo kwenye makazi ya milele. Hili wanalo sana makufar, lakini Waislamu wanakumbushwa na kuhusiwa ili wasije wakafanana na tabia za wale ambao hawajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala anasema: i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun, fahamuni ya kwamba hakika hasa maisha ya dunia yalivyo ni mchezo, kadhalika lahun ni pumbao, maisha ambayo yanapumbaza namna dunia ilivyokaa, wazinatun na ni pambo, watafakhurun bainakum na ni kujifakhirisha baina yenu, nani mwenye mali nyingi, bainakum, kujifakhirisha baina yenu, watakathurun fil amwali wal aulad, kujifakhirisha na kukithirisha mali na watoto. Mimi nina watoto wengi, watoto wangu wako kadha, huyu ana uwezo kadha, yule ana kazi fulani, na mtu kuhesabu mali zake alizonazo. Na hayo ndo sehemu kubwa watu walionayo katika ulimwengu huu. Yote haya anayoyataja Allah ndo hali ya dunia ilivyo.
Kamathali ghaithin, hali yake dunia ilivyo ni kama vile hali ya mvua iliyokuja wakati wa ukame. Kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua iliyokuja wakati wa ukame. A'jaba al-kuffara nabatuhu, mimea yake iliwastaajabisha na kuwafurahisha wakulima. Imekuja mvua, watu wamekata tamaa, kwa sababu ya Allah ndo ambaye analeta mvua wakati watu shakata tamaa. Ikija mvua ile ikaotesha mimea ikawa mizuri, mpaka wale wakulima wakapata tamaa kwamba mara hii watavuna vizuri kabisa. Thumma yahiju, kisha inakauka. Wakati wameshaweka tamaa kwamba watavuna vizuri, kisha mmea ile inakauka. Fatarahu musfarra, utaiona imekuwa ni ya rangi ya manjano. Thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, kisha inakuwa ni mabua yameshakauka, hayana thamani tena. Ukija upepo itawapeleka, wala wewe huihitaji tena. Haya ndo maisha ya dunia yalivyo. Angalia ulivyokuwa, baadaye una nguvu, watu wamekuwa na mali, baadaye mtu ana nguvu zake vizuri, kuna watu wanafilisika, anarudi hali ya kawaida, kuna mtu anazeeka, akili inarudi kuwa ya utoto. Mtu ambaye alikuwa na akili katika hesabu, sio katika somo kadha, kazini alivyokuwa, nafasi yake, watu wanavyomtukuza, mpaka mheshimiwa anaweza kuambiwa kwamba wewe sasa hapo ulipofika ujiuzulu, achaguliwe mwingine, kwa sababu akili yako sasa hatuihitaji tena, haifai kutuongoza. Na mtu bado yuko hai. Mtu aliyekuwa na thamani jana, leo amekuwa hatakiwi tena na watu. Aliyekuwa na nguvu jana, leo anaweza kuchezewa na mtoto mdogo, asharudi katika akili ya utoto. Na sheria pia inamsamehe akifanya jema, akifanya baya, halipo katika hesabu, halipo katika hesabu, kwa sababu tayari amefanya nini? Amerudi akili yake katika utoto. Hata katika mwezi wa Ramadhani anaambiwa huyu hawezi kufunga, akili yake imerudi kwenye utoto, hatolewi kibaba pia, kwa sababu amefanana na mtoto mdogo ambaye kama hakufunga hatolewi kibaba, na mtu mzima akili yake imerudi kwenye utoto hatolewi hata kibaba. Auoni hali ilivyokuwa dunia, namna ilivyokuwa dhalili. Mtu ambaye jana alikuwa na nguvu zake, leo anaambiwa hata kibaba cha Ramadhani hawezi kutolewa. Wa fil akhirati adhabun shadid. Lakini si hali imebakia hapo tu, akhira kuna adhabu kali. Mambo ni mawili tu, ima mtu apate adhabu ya Allah iliyokuwa kali, wa maghfiratun min Allah wa ridwan, au apate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Kwa hiyo itumieni dunia kwenye kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkabweteka mkapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia haina thamani yoyote. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Watarejesha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watasimamishwa, watahesabiwa kwa yale waliyofanya katika dunia. Hii ni rasilimali ya uhai na nguvu na dini tuliopewa kwa ajili ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Nani atakayefanya matendo mema? Hivi tunavyoonana, tumejuana, tumekusanyana, hakuna kitu kinachotuweka katika huu ulimwengu. Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, na muangalie nani atakayefanya matendo mema. Ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikudanganyeni nyinyi maisha ya duniani. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikudanganyeni nyinyi maisha ya duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur. Maneno haya Allah ameyasema katika Qur'ani sehemu mbili tofauti. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, ameyasema katika surati Luqman, kadhalika ameyasema katika surati Fatir.
Yasikudanganyeni nyinyi maisha ya duniani, na wala asije akakudanganyeni ni shaitani, sababu shaitani ana tabia ya kuwadanganya watu katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, duniani tuishi kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni gharibun, mgeni, au abiru sabilin, au mpita njia. Hauna haja ya kujiaminisha wakati wowote, safari inaweza kaendelea na wewe umepita njiani, umepumzika tu. Duniani huishi hivyo katika kutengeneza akhira yako, usijalie kwamba tayari umeshafika. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, usije ukahuzunika kwa jambo fulani ulilolikosa katika mambo ya kidunia, muda wa kuwa halijaharibu akhira yako. Muislamu anatakiwa ahuzunike atakapoona katika maisha yake ya dunia anaishi kwa kuiharibu akhira yake. Lakini kama unaishi kwa kuitengeneza akhira yako, usiogopee wala kuchelea yale yatakayokupita katika mambo ya kidunia. Sawa sawa iwe pesa, sawa sawa iwe mali, iwe chochote kile katika mambo ya kilimwengu, ukiyakosa muda wa kuwa hayajaharibu akhira yako, usikate tamaa wala usihuzunike kwa hilo. Huzunika utakapoona kwamba umri wako umeshindwa kuutumia vizuri kwenye kuitafuta akhira yako. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au mpita njia. Maneno haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba Abdullah ibn Umar, hali ya kuwa ameyashika mabega yake, anamuelekeza mambo kama haya. Na pia watu wafahamu yale yanayowapitikia katika dunia kwa imani yao na dini walionayo, wakapitia kwenye mambo fulani ya dhiki, watu wasikuelewe katika baadhi ya misimamo yako, mara nyingine hata watu wako wa karibu, mara nyingine hata mkeo pia asikuelewe kwenye mambo yako fulani ya dini ambayo utamuelekeza. Hayo mtu asikurejeshe nyuma, kwa sababu hii dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotaja Imam Muslim anasema, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni sijnul mu'min. Sijnu maana ni jela kwa muumini. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa muumini, ni kama vile uko gerezani. Lakini wa jannatul kafir, na ni pepo kwa kafiri. Yaqulu Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, maana hadha alhadith, maana ya hadithi hii, anna ad-dunya mahma azuma amruha, dunia namna yoyote itakavyokuwa kubwa jambo lake, mtu amekuwa na uwezo mkubwa, ana nafasi kubwa, anajuana na watu wakubwa, vyovyote litakavyokuwa kubwa jambo lake, watabat ayamuha, na yakawa mazuri masiku yake aliyowahi kuishi mtu katika dunia, wazahat masakinuha, na yakawa mazuri majengo yake. Ukipita miji imekuwa mizuri, barabara zimejengwa, maduka, biashara, vyovyote itakavyokuwa, fa innaha lilmu'min, hakika hiyo dunia kwa Muislamu bimanzilati sijni, ni sawa sawa na jela. Bado utaambiwa tafuta jambo la halali, usitizame hiki haramu kwako, fanya hili, hii riba usichukue, hii namna dunia itakavyokuwa, Tayari we una mfumo umewekewa, utabakia huu. Lianna almu'mina yatatalla'u ila na'imin, kwa sababu muumini anasubiria kuna neema nyingine huko nyingi, afdala wa akmala, ni bora zaidi na zimekamilika zaidi, wa a'la, na ziko juu zaidi kuliko chochote unachokiona katika hii dunia. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasema vibaya makafiri ambao wao wambweteka katika hii dunia, akawasema vibaya ili Muislamu na yeye azinduke katika hilo. Fawailul wa wailul lilladhina kafaru min adhabin shadid, ole wao wale makafiri na adhabu kali siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala asema hivyo. Wawailul lilladhina kafaru min adhabin shadid, ole wao kwa wale makafiri kutokana na adhabu kali watakayokutana nayo siku ya Kiyama. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, ambao yuqaddimuna alhayata ad-dunya, wanatanguliza maisha ya duniani. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, ambao wanayatanguliza na kuyapenda maisha ya duniani. Na hawa Allah mahali pengine akawasema vibaya kabisa, walladhina kafaru yatamatta'un, na wale waliokufuru wanastarehe, wayakuluna kama taakulu al-an'amu, na wanakula kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndiyo mafikio yao. Muislamu asiwe na mtazamo kama huo katika hii dunia. Muislamu asiwe na mtazamo kama huo kwa akili na dini na imani uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idurusu Qur'an, angalia ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia halu salaf walivyokuwa, namna walivyoweza kuitumia dunia yao kwa ajili ya kuipata akhira yao. Tusiitumie dunia yetu kwa ajili ya kuiangamiza akhira yetu. Nasallallahu yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.